Ulionaje mwenyekiti?
Sema nikuhadisie kitu ambacho nawe umeona.
Hapana, tuambie namna ambavyo mlipanga na namna ambavyo limetamatika. Kimekwenda vile ambavyo mlitarajia?
We mwenyewe umeshuhudia. Kwa hiyo yale uliyoyaona wewe kwa vyovyote na mimi ndio hayo hayo niliyoyaona.
Pengine matarajio ya Simba msimu ujao ni yapi mara baada ya usajili, lakini pia kila kitu ambacho
Bado tunaendelea tupo katika maandalizi ya msimu. Naamini coach au benchi la ufundi litafanya marekebisho kulingana na walichokiona.
Lakini kwa usajili vipi? Pale tumeambiwa bado hamjamaliza, ni wachezaji wengi ama ni wachache tu?
Sasa ulitakiwa umuulize aliyesema, unakuja kuniuliza mimi?
Ni sehemu ya uongozi wa Simba, lakini mwenyekiti,
Naomba nisiseme chochote kwenye hilo.
Vipi kuhusiana na dabi ya Kariakoo sasa, mchezo wa ngao ya jamii?
Maandalizi yanaendelea. Maandalizi yanaendelea.
Unawaahidi nini mashabiki wa Simba kuelekea msimu ujao?
Timu inaendelea na maandalizi kwamba tumecheza mchezo, kila mchezaji amejaribu kuonyesha kwa kiwango chake. Tunaamini kwamba benchi la ufundi litaendelea kuimarisha na tutafanya vizuri.
Mwenyekiti, hapo kwenye kumuuliza aliyesema ni kwenye ishu ya alisema kwamba pesa iko benki, ama kama uongozi usajili imemaliza ama bado?
Dirisha la usajili halijafungwa si mpaka tarehe 15, na unaweza ukasema kwamba sasa hivi tumekamilisha, lakini benchi likasema bado kuna mahitaji ya eneo fulani ambalo wao wanataka kuimarisha zaidi. Kwa hiyo bado tuna muda. Nadhani usajili huo unazungumzwa pale unapokuwa umefikia mwisho.
Pengine mara baada ya kuona kikosi na performance leo, mnaweza mkasema kuna maeneo makubwa ya kuboresha ama mtasubiri ripoti ya kocha?
Unajua hatuwezi kuwa tunaulizana maswali yale yale na mimi najibu yale yale.